Mchakato huu wa sasa hivi ulikuwa unateua majina matatu matatu kwenye katiba ya Chama cha Mapinduzi, lakini huku chini kwenye matawi, kwenye ngazi za matawi, kata, wilaya, majimbo, yakawa na sauti nyingi kwenda taifa, kwa mwenyekiti wa taifa, vikao vya sekretarieti, kamati kuu, halmashauri kuu, na kelele zikawa nyingi kwamba jamani, wagombea huku ni wengi, tukipitisha watatu kweli itawezekana. Alafu kuna sehemu nyingine unakuta, kwa mfano nikupe mfano tu, ukienda jimbo la Mbagala kulikuwa na madaktari bingwa nchi wawili, lakini ukienda humo jimbo la Mbagala kulikuwa na PhD mwanamke yuko mule ndani, lakini ukienda jimbo la Mbagala kuna mstahiki meya mstaafu na alikuwa Lord Mayor kwa muda mdogo tu. Lakini ukienda ile ile jimbo kuna mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo hilo zamani. Kwa hiyo unakuta kuna watu wenye CV zaidi ya 5, 6, 7. Sawa? Kwa hiyo watu walipopiga piga kelele, Dr. Samia akasema kwa sababu chombo kikubwa cha kurekebisha mabadiliko madogo ya katiba ni mkutano mkuu, basi akaamua ni vizuri afanye kwanza, moja, kuzindua mtandao wa CCM ufanye kazi kitaifa. Sio lazima tuite wajumbe wa mkutano mkuu, wanaweza kuitwa kuonyesha teknolojia katika nchi yetu. Kwa hiyo Dr. Samia kama mwenyekiti wa chama akaendesha mkutano mkuu kwa njia ya mtandao, na waandishi wote mliona na mliingia na vyombo vyenu viliona pale. Kwa hiyo wajumbe wa mkutano mkuu wakaongeza kifungu kidogo tu, yaani inabaki mle majina matatu, na ikiwezekana kamati kuu itaamua vinginevyo. Kwa sababu gani? Kuna watu wenye CV wamejitokeza, madaktari bingwa, watu wenye PhD zao, watu wenye masters, watu wenye elimu zao kubwa, wamesoma nje. Ukienda kule Musoma kuna jamaa anaitwa sijui Mkorea, akasoma Korea. Sasa watu kama hao ukiteua majina matatu ukiacha, bora uwaweke saba waende wakafie ndani ya box kwenye wajumbe wa mkutano. Kwa hiyo mchakato umefanyika jana, na bahati nzuri waandishi wa habari mmekesha pale siku mbili sijui mkisubiri majina, na bahati nzuri jana mmepata majina ambayo Amos Makalla ambaye ni katibu wa itikadi na uenezi na mafunzo ameyasoma live majina ya wagombea ubunge wote nchi nzima. Kuna baadhi ya majimbo wameteua watatu, kuna baadhi ya majimbo 7, wengine 8, wengine 9, wengine wawili, wengine wangapi, wengine mmoja, ambaye wengine hawakuchukua fomu, alikuwa anapita yeye mwenyewe kama Biteko, kama Ridhiwani Kikwete na wengine. Zanzibar huko wamepatikana wawili. Kuna watu wa kujitokeza kwa sababu wanawaheshimu watu hao, si ndio? Ni utaratibu wa kawaida wa Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya huo mchakato wote, haya majina sasa ndio yanaenda tarehe 4. Yaani tarehe 4 kesho kutwa yanaenda kwenye mchakato wa kupigiwa kura za maoni za Chama cha Mapinduzi. Maanake kuna kuwa na mikutano mikuu ya majimbo inaenda kumtafuta mgombea mmoja kuwa mwakilishi wa Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu ambao utafanyika tarehe 29 mwezi wa 10. Kwa hiyo mchakato umekuwa wazi ili ninyi waandishi na dunia ione Chama cha Mapinduzi kilivyo wazi na kila mtu ameshuhudia, na mkutano mkuu ulikuwa live, dunia nzima imeshuhudia. Ilikuwa ni kuongeza maneno maandishi kama matatu tu, ikiwezekana kamati kuu itaamua vinginevyo. Kwa upande wa mkoa kule mkoani, ikiwezekana kamati ya siasa za mkoa kwenye madiwani nazo zitaamua vinginevyo. Kwa hiyo kuna madiwani nao wameteuliwa, baadaye wagombea watatu wameteuliwa, 4, 5, 6, 7, wanaenda kwenye mchakato wa mkutano mkuu wa majimbo kwa ajili ya kumpata mgombea mmoja. Kwa hiyo hii ambayo mnaiona sasa hivi imetokea, mwenyekiti wa chama ameiendesha ili kuhakikisha mtu atakayeshinda kura za maoni, kwa sababu hao wote wamepita kwenye kamati za maadili. Kwa hiyo ni krimu ya chama, hakuna mtu pale anayependelewa. Kwa hiyo atakayepatikana mgombea mmoja kwenye uchaguzi wa majimbo wa mkutano mkuu, huyo anaenda kupitishwa kwa ajili ya kuwakilisha chama. Kwa hiyo mchakato umeenda freshi na chama kimeshapata wagombea wake, ambao tunaenda kumpata mgombea mmoja atakayeenda kuwakilisha chama na vyama vingine zaidi ya 18 ambavyo vitasimamisha wagombea wao wa ubunge. Lakini kuna swali umeniuliza, swali zuri sana. Nikwambie, ukisoma nani hata kadi ya CCM tu, sisi CCM kuna kitu tunaita binadamu wote ni sawa. Na ndio maana huko nyuma, sio leo, huko nyuma vigogo wanaitwa vigogo washawahi kuwekwa pembeni na wakaja mwishoni wakapata nafasi. Kwa hiyo kuwekwa Pembeni kwa Chama cha Mapinduzi ni kitu cha kawaida kabisa, na ndio maana ninyi waandishi wa habari nipitapita mtaona huyo mnayesema January Makamba ameshazungumza, amesema yeye amepokea kwa mikono miwili kuwekwa pembeni na kamati kuu na anaheshimu, lakini vile vile anaenda kumuunga mkono yule atakayepitishwa na mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi tarehe 4. Ameshasema. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kina utaratibu wake, mavyeo ni mengi sana CCM bana. Mavyeo ni mengi, CCM ni dola. Tuache hivi vyama vya kuungaunga. CCM ni dola. Kwa hiyo maana yake January Makamba kwa sababu ametumikia nchi na amefanya kazi kubwa na Bumbuli ameiongoza si miaka mingapi? Karibu vipindi vitatu vinne, si ndio? Maana yake yeye tarehe 4 akishampata mgombea wa Bumbuli, January Makamba atavaa majoa, ataenda kumpambania kuhakikisha anashinda uchaguzi mkuu ndani ya Bumbuli. Kwa hiyo CCM ni kitu cha kawaida kabisa. Mgombea awe maarufu awe nani kuwekwa pembeni, lakini kuna nafasi nyingi na ataingia kwenye hizo nafasi kufanya kazi ya chama. Kwa hiyo hilo lisio na wasiwasi kabisa.
Na kujibu kwake kwa vile January Makamba, umeona imekuletea picha gani baada ya waandishi wa habari leo kumuuliza kuhusiana na yeye kukatwa kwenye ubunge? Umeona sura gani walichokizungumza January Makamba?
Ndugu yangu ujue, ungekuwa kwenye CCM ungepata raha sana. Yaani CCM hawa kina January, ndio maana huwa naogopa sana kumuongelea mtu ambaye hajakulia ndani ya CCM. January Makamba ameanza chini chipkizi kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo amelelewa, amekuwa kiongozi wa kata, amekuwa kiongozi wa wilaya, amekuwa kiongozi wa kitaifa na ameshakuwa waziri. Kwa hiyo ni jambo zuri kwake, na ndio maana aliingia kwenye ile mchakato akijua kuna mchujo, akijua kuna mchujo wa watu watatu. Kwa akaingia kuchukua fomu akijua kwamba na yeye atakuwemo miongoni mwao. Mkutano mkuu umefanyika, umeongeza kipengele, akajua atakuwa miongoni mwao. Lakini January Makamba ana historia. Baba yake January alikuwa katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, naye alishafanya michakato hii, na kuna baadhi ya watu kwenye michakato ya mikutano kama hii waliwekwa pembeni. Sawa, ni kitu cha kawaida, na mwisho wa siku wewe mwenyewe ushuhudia, au watu waliowekwa pembeni bado waliibuka kuwa mabalozi nje ya nchi, waliibuka kuwa bado rais ana option. Rais ana option ya viti 10 vya kuteuliwa, yani viti 10 vile vya rais. Kwa hiyo sio mtu kumweka pembeni kwamba ndio imekula kwake. Rais bado ana option ya kupata viti 10 vya wabunge, hivyo ni vya rais. Lakini vile vile rais ana uwezo wa kumteua mtu yeyote, anaona kwamba yule ananifaa kwenye kazi fulani. Hii kazi ya ubunge hii labda anifai kwenye kazi ya waziri, lakini atanifaa kazi fulani. Kwa hiyo CCM mwenyekiti wetu ambaye ndiye mgombea urais na ambaye tunatamba naye mwezi Oktoba tunatiki, sawa? Maana yake yeye ana option ya January Makamba yule na wengine wengi ambao wamewekwa pembeni ambao ni wana CCM waadilifu, lakini sio kuwekwa pembeni
Wakina Gambo, wakina Sabaya,
hao wakina Sabayani wana CCM waadilifu. Lengai yule Sabayani mwana CCM mwadilifu, amekuzwa na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuwekwa pembeni sio kwamba amesahaulika. Mwisho wa siku utamsikia huyo Lengai Ole Sabaya ni nani katika nchi hii. Kwa hiyo wanaenda wanawekwa pembeni, wanarudi, wanakuwa. Mrisho Gambo huyu mnamjua, alishakaa pembeni, lakini mwisho wa siku akawa mkuu wa wilaya Kigoma huko, ametoka amekuwa mkuu wa mkoa, baadaye tena akagombea ubunge na amekuwa mbunge wa Arusha mjini. Alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha pale pale yeye na mwenzake ambaye naye ameingia, walikuwa wanaingia kwenye kinyang'anyiro, mkuu wa mkoa wa Arusha pale, sawa. Usije kushangaa naye mwaka ile inayokuja yule dogo yule nani yule yuko pale Arusha ni mkuu wa mkoa Kenan, naye akawa akagombea ubunge. Kwani kuna shida gani? Maana ile ni jiji la nini? Ile ni jiji la utalii. Kwa hiyo kila mtu akifika pale anapata tamaa ya kusaidia jamii ile ambayo inamzunguka. Kwa hiyo kuwekwa pembeni kwa Chama cha Mapinduzi sio shida kwa sisi tuliokulia kwenye kile chama. Kwa mfano mimi nikigombea ukaniweka pembeni, na mimi ni kitu cha kawaida, kwa sababu najua kuna mchakato wa watu watatu au wanne au watano na kuendelea, lakini vile vile kuna mchakato mwingine unaofuata wa kura za maoni. Kwa mfano, nikupe mfano Kigamboni pale ni wapiga kura zaidi ya 9,000. Yaani wapiga kura za maoni ni zaidi ya 7,000, 7,000, 8,000.
wajumbe yani
Yaani wajumbe. Dr. Samia baada ya kuona kuna shaking ameongeza wigo wa wajumbe. Yaani ndio maana ukisikia mtu anakuambia demokrasia, hii ndio demokrasia. Maana yake CCM inaenda kwenye baadhi ya majimbo wana wajumbe mpaka 9,000. Wajumbe wa mkutano mkuu wa jimbo wanamchagua mbunge mmoja zaidi ya 9,000. Maana yake CCM inaenda kwa upande wa Kigamboni inawapiga kura sawa 7,000 mkononi. Inawapiga kura 7,000 mkononi. Piga kura. Kuna baadhi ya majimbo inawapiga kura zaidi ya 10,000. Sawa? Ukienda pale Mbagala piga kura zaidi ya 10,000. Sasa maana yake wana mtaji mkononi wa wapiga kura zaidi ya 10,000. CCM wanaenda kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo kila mbunge wale waliopitisha kwenye majimbo wataenda kujinadi kwa wajumbe wale wa mkutano mkuu. Wakishamaliza kujinadi kwenye wajumbe wa mkutano mkuu, maana yake watachagua jina moja ambalo jina moja ndio litapendekezwa na chama kwenda kuchaguliwa na vyama vingine zaidi ya 18 ambavyo vitashiriki kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo maana yake sisi CCM tunaingia kwenye uchaguzi tuna mtaji wa kura zaidi kila jimbo zaidi ya 7,000. Maana kupiga majimbo zaidi ya 200 ni kura ngapi? Ni kura nyingi zaidi ya kura 140, 1000 na ngapi? 140,000. Piga mara 10 tu. Chukua 70 hizo 7,000 mara 10 ni 70,000. Chukua mara ngapi hiyo? Ni 140,000 kura za kwanza za CCM. Kwa hiyo mchakato huu unatusaidia, na ndio maana Dr. Samia ameongeza wigo wa wapiga kura. Wenzetu hawa vyama vingine wanapigiwa na watu watano. Yaani mgombea ubunge anachaguliwa na watu watano. Lakini ninyi ni wafukunyuku ninyi waandishi. Nendeni, mtu anayeongoza mikoa miwili kanda ya pwani kwa mfano. Kwa wale wa no reform no nini sijui. Wale mgombea ambaye amegombea kanda ile sawa ya pwani alishinda kwa kura 76, kura 76. Ambaye ameshinda kura 76 kwa CCM, hata kiongozi wa tawi anapata zaidi ya kura 100 na kitu. Tawi 100 na kitu. Sasa kura 76 kanda mikoa miwili, tena mkoa wa Pwani na Dar es Salaam, anashinda kwa kura 76. Fuatilieni muone. Lakini CCM jimbo moja mtu anaenda kupata kura 7,000 ndiye anaenda kutuwakilisha kwenye uchaguzi mkuu. Kwa hiyo waandishi wa habari, ninyi fanyeni research muone Chama cha Mapinduzi kilivyojizatiti kwenye uchaguzi mkuu.